Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, maji wa Simba Arati mtukufu, gavana wa Kisii. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya nimefanya kwamba kuna walevi wengi na watu ambao akili imekuwa akili taira. Ndugu yangu, daktari uniambia analipwa pesa mingi 70,000. Sudi yenye hana certificate analipwa milioni 1.2. My friend, mko na akili? Bwana, ni kazi gani mbunge anaweza fanya wakati unakuwa uko hali hatari kukufa? Mbunge anaweza kukutibu uponye? Bwana, tutoke kwa ujinga wa Kenya. Mbunge analipwa milioni 1 yenye ajua kuna kitu anafanya kwa parliament. Wao ndio wanafanya biashara na serikali. Daktari ambaye anaokoa maisha yako wakati uko mahali maututi, alafu kwe kuna kuja unatuambia kwamba ati daktari analipwa pesa mingi 70,000. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi akilipa madaktari 200,000?
Mr. Speaker, swali.
Bwana, lazima tujue mahali tunafanya, mahali tujue ya kwamba ni nini tunatekeleza.
Swali. Asante sana Mr. Speaker. Umesema Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa
Hakuwa.
Bwana, umesikia penye wewe uliza swali, uliza swali, uliza swali.
umesema hakuwa nini? Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi bwana.
Ameuliza.
Wacha kudanganya, alikuwa mlevi bwana.
Uliza swali.
Usipima hapa chini.
Ndugu yangu,
Hakuwa mlevi.
nikisema ya kwamba kuna watu ambao anafaa kupeleka umadari ni wengi sana hapa Kenya, wengi wengi.
Washughulikiwe na madaktari.
Bwana Spika na wanabunge, ya kwamba daktari na mwalimu na polisi, hao ndio watu ambao wanafaa kushughulikiwa hapa Kenya, na hao ndio watu wamedharauliwa zaidi hapa Kenya zaidi, haswa mwalimu na daktari.
Alikuwa mlevi.
Ndugu yangu, angalia, mbunge analipwa milioni 1, haya MCA analipwa 400,000, 400,000, anafanya kazi gani? Alafu huyu daktari yenye ukigonjeka wakati uko mahali ya maututi, huyu ndio mtu ambaye anafaa
Mr. Speaker, point of information.
Hatutaki. Hapana, hapana.
lazima tujue kwamba
He's
Hakuna.
nini tunatafuta bwana.
underrating doctors.
Ya regular bwana na wewe. Wewe umekuwa regular sana.
Watu wanono hawa.
Toka hapo.
Continue.
Bwana Spika na wanabunge, lazima tujue ya kwamba ni nini tunatafuta hapa Kenya.
Wewe continue.
Ndiposa unajua ya kwamba hawa hizi tunachagua kilo kutoka kwa sababu gani? Tumekosa maadili sisi kama wananchi,
Mr. Speaker, you need information.
ya kwamba saa hii mnanung'unika William Ruto ni mbaya, kesho akikuja kwa ballot mtamsahau yale magumu ambayo mlikuwa mnampitia, mnamchagua tena. Baada ya kumchagua bado mnakuja kulia kwa sababu makosa yetu sisi kama wananchi. Ndugu yangu, daktari yoyote aidha ni nurse, kwanza nurse anafaa kuchukua pesa kidogo ni 70,000, hiyo ni nurse.
Mr. Speaker, point of information.
Lazima tujue kwamba ni nini tunatafuta hapa Kenya. Ndugu yangu, unajua swali Bwana Spika.
Hatutaki hiyo point of information.
Mr. Speaker, point of information.
Mr. Speaker, hapana. Wacha huyu aongee amalize atoke.
Kwani nyinyi na maoni yenu nataka hapa naongea na when is how can people work, jana?
Hapana bana. Ah, wewe bana.
Order, order, order.
I'm talking to Speaker.
Huyu jamaa anasumbua bwana.
I'm just requesting and I'm talking to Speaker and I don't want your talk.
Order, continue.
Speaker, grant him.
I'm just requesting the member on the floor one thing, that he should separate between an intern and an employed individual. So the
Thank you. No.
he's going to I am giving information, Mr.
Sawa. Wewe, thank you. Allow him to rise on the
Speaker.
Mr.
point of order.
Speaker.
In fact, this is information, and a lot of us must know. So, Mr. Speaker, an individual who is employed like a doctor is earning not less than 200,000. In this republic. And they are going up to almost a million.
Wewe Masai wana kudanganya.
So, Mr. Speaker, there is also something called the job group, which people like Omosh cannot understand.
Sisi hatujui hiyo bana.
But
Mr. Speaker. Mr. Speaker.
So, Mr. Speaker, these are interns that are paid 70,000.
Anapeana information.
An individual who has come from school and is on training, they should even be not be paid anything, Mr. Speaker. So,
Maneno ya job group we don't know anything about.
Haya, Bwana Spika, hawa madaktari ambao wanakuja wanasema kwa wanajifunza, katika serikali iliyopita walikuwa wanalipwa 200,000.
Hiyo kizungu naharibia hapa.
Hiyo ndio kitu wanakuja kucomplain hapa. Walikuwa wanalipwa 200,000. Hii 200,000, katiba yetu ya Kenya inasema ya kwamba hakuna kurudisha mshahara chini, unaweza ongeza mshahara kulingana na katiba ya nchi yetu ya Kenya. So tunauliza huyu jamaa kuuliza swali kisenzi kama hiyo, wanatumia katiba gani?
Sio Mkenya.
Ashaenda, achana na yeye.
Kizungu
Katiba yetu inaturuhusu kama wana Kenya ya kwamba ukiajiriwa ya kwamba haifai kupunguzwa mshahara yako, lakini wanafaa kuongeza. Hiyo ndio katiba ambayo tunajua, katiba ya Kenya. Swali ambayo nauliza swali kisenzi, kwa nini ikifika wakati wa daktari wanadunisha daktari? Ikifika na wakati wa wananchi, wananchi wanakuwa kama tishu. Ikikuwa wakati wa walimu, hawa walimu hawana haja na hawa walimu ndio wamefundisha hao viongozi. Ndugu yangu wa Kenya wazalendo, imefika wakati tukatao jinga ya viongozi ambao tunachagua. Na jinga haya sisi wenyewe tunaleta, Bwana Spika, nikimalizia ya kwamba haya ndio vitu inatukula sisi kama wananchi. Ndugu yangu, siwezi linganisha daktari na mheshimiwa baba yangu Uhuru Kenyatta. Ni vitu zimbili tofauti. Uhuru Kenyatta ni mwanasiasa babangu, lakini daktari ni mtu ambaye anakutoa katika mahali ya mahututi. So lazima daktari, hata kama ni mwanafunzi, kama alikuwa analipwa 100,000 akule 100,000, si unapunguza. Alafu mtu ambaye ndugu yangu, ati William Ruto ni doctor, alisomea wapi? Na alikuwa anafanya siasa na amegraduate tu juzi juzi hapa tu, ati yeye ni doctor. Lazima Mr. President aheshimu wananchi ya kwamba sisi ndio tulichagua William Ruto. William Ruto ni mfanyakazi wetu, sio boss wangu. Mimi ndio boss ya William Ruto. Mimi ndio boss. Mwananchi ndio boss. Mimi ndio boss ya polisi. Mimi ndio boss ya daktari. So William Ruto lazima aniheshimu kama boss yake. Lazima wafanye kazi kulingana na katiba. Katiba inasema ya kwamba daktari alipe pesa mzuri, mwalimu alipe pesa. Na imefika wakati, Bwana Spika, nikimalizia kwamba sisi kama wananchi tusimame kidete, tulete mageuzi ya kwamba mahali imefika daktari na mwalimu wamedhulumika ya kutosha hapa Kenya na mwananchi. Hiyo jinga ya wanasiasa sasa hawana pesa. Sasa hivi wabunge wetu wameweka makalio zao huko Dubai. Ati wanasema kwamba sijui benchmarking, wana marking ujinga ya huko Dubai. Pesa zipo. William Ruto, lipa daktari. Lipa daktari William Ruto. Hii ndio ujinga na ukumbavu na ukiritimbazu ambao wanataka kuleta hapa Kenya. Lazima walipe daktari, Bwana Spika, nikimalizia. Daktari lazima alipe kulingana na katiba yetu.
Kwanza hapo kwa ujinga.